Mzee Wangamati ambaye amefiliwa na viongozi wetu wote na wananchi na marafiki ambao wamefika leo, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimekuja hapa kuwakilisha familia ya the late Jaramogi Oginga Odinga, na tena nimekuja kujiwasilisha mwenyewe kama rafiki mkubwa ya mzee Wangamati. Mzee Wangamati tumefanya naye kazi katika Council of Elders. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti ya Council of Elders ya Western Province, na mimi nilikuwa ninafanya kazi na wazee Council of Elders ya Wajaluo, na yeye amejaribu sana Wajaluo na Waluhya pamoja, kwa sababu viongozi wetu walisema ya kwamba uongozi wa Waluhya itatokea huko chini Lake Victoria. Mzee, nimesema pole sana na Mungu aweke roho ya mama pale pema peponi. Ya pili, mimi ningependa tu kusema kitu kidogo tu juu ya brother yangu mdogo Raila Amolo Odinga. Watu wengine wanasema ati Raila awawachie, si ati wakati huu ni wakati wa Raila sasa kuretire na kuwawachia. Lakini Raila awawachie nini? Sasa Raila anawacha nini? Na walikuwa wanatafuta pamoja upresidency, na Raila hajapata hiyo presidency. Sasa unawachia mtu kitu ambaye wewe hunayo. How do you leave to somebody what you don't have? So what we are telling them, sasa tuwache siasa ya 2022, tuendelee na BBI, alafu hayo mengine we usiwe mnyonge ati wewe utawachiliwa. Utawachiliwa sababu gani? We kama ni mwanamume, simama kama ni mwanamume na uendelee mbele. Usingojee ati wewe utawachiliwa. Utawachiliwa na nani? Viongozi hawachiliwi. Viongozi, wananchi wenyewe.